Unaweza fika nyumbani ukavurugwa na mke wako mpaka watoto wakaja wakakusalimia baba shikamoo, ukajikuna kitu ukasema mara saba kuliko ujibu marhaba. Umezungukwa na mitihani, mke amekusumbua akili mpaka ukashindwa hata na kujibu salamu. Haya yote ni moja katika mitihani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahidul ahad al-fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu sharikun wa lam yattakhidh sahibatan wala walada. Wassalatu wassalam ala khatami rasulihi wa safwati khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam المبعوث بالحنيفية السمحة ودين الإسلام خاتم وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واتبع هذه إلى يوم الدين وبعد. Sina budi kwanza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimende kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mboni yetu, furaha yetu, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Uislamu wote kwa jumla. Allahumma amin. Naam, ndugu yangu mtazamaji ambaye usiku na mchana bado unatunga mkono kwa kufuatilia mada yetu na vipindi vyetu tofauti kwa ajili ya kuiamsha imani yako na kukumbusha kunako maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuombe ndugu yangu usisahau kushare na kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram na tunapatikana Facebook. Walillahi alhamdu kwa wote ambao wanajitolea kuweza kutuandikia message kawaida au kwenye comment yao, tunazidi kuombea Mungu awalipe kila la kheri katika kile ambacho wanatukumbusha kwacho, pale ambako tumeteleza, pale ambako tunakwenda sawa, kwa kutunga mkono au kutuelekeza. Na leo alhamdulillah nimepangilia au nimependelea tena kuweza kuzungumzia lau mada fupi kwa dakika chache, lau dakika 10 15 akitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mada ambayo inahusu mtihani unaotukuta sisi binadamu. Mabwana, leo dunia imeenda pabaya sana na mitihani yanakuwa mengi, na kila mmoja anajiuliza mtihani huu unatoka wapi na nani kausababisha, kitu ambacho kimetufanya tukasahau kuwa na stability ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukategemea viumbe, tukategemea binadamu wenzetu kwa kutarajia kwamba hapo ndipo tutakapopata msaada. Kwa kweli mada tulizozianza mwanzo tukaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika magonjwa, katika maradhi aliyoweka katika mgongo wa ardhi, vile vile Mwenyezi Mungu kayawekea dawa. Na magonjwa ni moja katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka kwa ajili ya binadamu. Na leo alhamdulillah, akipenda Mwenyezi Mungu, tunataka tuichambue kwa uchache huu mtihani ambao tumeupata. Tukirejesha fikra zetu mbali kidogo katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratu Baqara ambayo anasema wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kumbukeni pale Mwenyezi Mungu aliposema kuambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nitafanya kiumbe muongozi, kiongozi katika hii ardhi, katika hii dunia. Qalu, wakasema malaika, ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Rabbi, unataka kujalia katika hii dunia kiumbe ambacho kitafanya ufisadi na kitamwaga damu, hali ya kwamba sisi malaika tunakutukuza, tunakutaja, tunakuinua utukufu wako ya Rabbi. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala najua kile msichokijua nyinyi. Ukichambua maneno haya ndugu yangu, kama usipokuwa na msimamo na akida nzuri, unaweza ukachanganya akili yako kutokuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi dhidi ya malaika na viumbe wote, kwa sababu yeye ndiye alimul ghaib, ambaye anajua mambo ya ghaib.
Lakini ukiangalia kwenye aya hii, walichogoma malaika ni kwamba Mwenyezi Mungu akimuumba Adam atakuja kufanya ufisadi, na ndivyo leo ilivyo kwenye mgongo wa ardhi. Unaona wanadamu wanafanya ufisadi na kumwaga damu, ila Mwenyezi Mungu akanusha maneno hayo kwamba ninachokifanya nyinyi hamkijui. Unaweza ukajiuliza swali, mbona kile alichokisema malaika kwamba Mwenyezi Mungu unataka kuweka kiumbe ambacho kitamwaga damu na kufanya ufisadi, Mungu amekataa, na ndivyo yalivyo leo. Kuna kitu ambacho ndugu yangu, acha Mwenyezi Mungu aitwe Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasina yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu ambacho kinaongoka. Malaika hawa ambao waligoma kwamba Adam asiumbe kwa sababu ni kiumbe ambaye atakuja kufanya ufisadi. Ukirejesha akili yako nyuma, tuna kwamba waliokuwa wasababishaji ni hawa malaika ambao wamemleta Ibilisi alayhi lana, alikuwa ni jini akaja akalelewa miongoni mwa malaika. Wakati amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeteremka, aliposema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Pale Mwenyezi Mungu aliposema enyi malaika msujudieni Adam, malaika wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi ambaye amelaniwa, huyu kagoma kumsujudia Adam. Na huyu Ibilisi ameletwa na hawa malaika, na hawa malaika wamemweka kule katika malaika kumtoa katika majini kwa malengo ya kuonyesha kwamba walimuonea huruma wakati Mwenyezi Mungu katoa amri kwa malaika, nendeni mkawapige wale majini mkawaue wote. Wakamkuta huyu malaika, huyu samani, huyu jini bado mchanga, kalelewa huko, wakamchukua mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia huyu ni kiumbe ambaye tumeona kwamba hana hatia. Mwenyezi Mungu akamwambia nimeombea muueni wote, kwani nimemleta hapa? Ndiko kule Mungu anasema inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hoja hii inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu kwanza akataka kuonyesha malaika kitu walichokifanya mwanzoni hakiwa sawa, kwa kumleta nani? Ibilisi alayhi laana, kumweka miongoni mwa malaika, kwa sababu alionekana mwanzoni kuwa Mungu alikuwa anajua kwamba huyu atakuwa ni msababishaji wa kupinga amri yangu, na hawa malaika wamepata sasa elimu kujua kwamba kumbe huyu kwanza hapa ni kiumbe ambaye amesababisha majanga makubwa la kuto kutii kauli na sheria ya Mungu. Sababu ya pili, Mwenyezi Mungu kumuumba Adam na kuwafanya malaika kuambia kuwa nyinyi hamjui ninachokijua mimi. Mmojawapo ni kufanya sababu itakayomtoa Ibilisi alayhi lana katika pepo yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema kwamba alipotoa amri kwa malaika kwamba msujudini Adam, fasajadu, malaika wote walimsujudia illa Ibilisa aba wastakbar, isipokuwa Ibilisi ndiye ambaye kafanya kiburi, akaona kwamba yeye hawezi akamsujudia Adam, na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyeje? Kamtoa katika rehema yake, na akasema kwamba huyu atakuwa ni miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo ukiangalia hapo ndiko kuna kupatikana asili ya mtihani wote wa binadamu duniani, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa hofu ya malaika kwamba tutakuja kufanya ufisadi, lakini kiumbe ambaye atatusababishia ufisadi ni kile kiumbe ambacho kilitolewa miongoni mwa majini kikapelekwa miongoni mwa malaika, au ni kile kiumbe ambacho ni jini kilichotolewa katika miongoni, kilichotolewa kwenye majini wenzake kikaletwa kulelewa katika malaika. Na hicho ndicho sababu ambacho kinachotufanya tupate shida na matatizo katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa kupatikana Ibilisi alayhi laana. Lakini pamoja na yote Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuweka wazi akasema kwamba ndani ya Qur'ani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, wanadhani binadamu watakaposema kwamba wao wanaamini ndio tusiwape mtihani? Ambao mtihani huo tunajiuliza, mtihani huo tunaopata unatoka wapi? Umesababishwa na nini? Nani katupa mtihani? Allah anasema kwamba Mtihani umeandaliwa kwa wale kwanza wanaosema kwamba wao wanaamini. Ikiwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu ukapata mtihani, itakuwaje kwa yule asimwamini Allah ashindwe kupata mtihani? Maana mtihani ni jambo ambalo limejengeka kwa ajili ya binadamu kwamba utakutana na hili na lile. Lakini wewe sasa kujua kwamba mtihani huo unapokukuta utamkimbilia nani, utamwomba nani? Na hapo ndiko ambako binadamu tumegawanyika na imani ikadhoofika baadhi, na wengine imani ikaonekana imepanda, kama vile imani ya mitume na manabii katika mitihani walioipata walimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamtegemea Allah peke yake. Kinyume chetu sisi tunapopata mtihani tunaanza kuwatafuta wakaguzi wa matatizo yetu, watu watakaotuangalia nyota zetu zipo namna gani, nani kazichezea. Sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka tiba, ametupa dawa na kinga ametupa, lakini wa kwanza kumlilia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutafute tiba ambayo Mungu katuwekea. Binadamu hatakuwa na radhi ya Allah katika dawa yake atakayoitumia ikiwa kuwa hatoweka yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, licha matatizo, mtihani unaomkuta, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba ahasiban nasu an yutraqu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, kwamba msidhani kwamba binadamu kuwa mtakaposema kuwa mmemwamini Allah ndiyo hamtopata mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaonesha mtihani ambao kaukusudia kwa binadamu, kwa viumbe wake, waanze kujiandaa mapema na kujua kwamba hii mtihani imesababishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au imetokana na mkono wa binadamu. Ni kweli kuna mtihani ambao tunasababishiwa na majirani na mandugu na marafiki, lakini pamoja na yote Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa mwelekezo na akatuonesha aina ya mtihani ambayo binadamu anakutana nayo. Na mitihani hiyo ambayo tunataka kwenda kuielezea ndio mitihani ambayo imemfanya mwanadamu akose, ashindwe kustahamili kwa hali inayomkuta kwa sababu ya hili ambalo tunataka kwenda kulitaja na kulisoma ndani ya Qur'ani. Yani ukisoma ndani ya Qur'ani ama ukisoma ndani ya Qur'ani Sura Baqara aya yake ya 155, Allah anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala nabluwannakum bishay'in minal khawf. Allah anasema hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu. Yani kuwa na hofu, kuwa na uoga ni moja katika majaribio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamletea binadamu. Malengo na maksadi kujua kwamba yuko muumba, yuko ambaye unaweza ukamtegemea, yuko yule ambaye unaweza ukamkimbilia na mambo yako yakakawa sawa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba tunakufanyieni mitihani, jaribio katika mambo ya hofu. Unaweza ukawa umefungua mlango ghafla pa kuona mwanga umepita ukapata hofu. Hiyo hofu inayoingia moyoni ni moja katika mtihani ambayo Mungu kakuwekea. Waljui, pamoja na njaa. Baada ya kuwa na hofu unaweza ukawa na njaa. Na njaa hii binadamu tunatoa njaa tunaipeleka kichwani mpaka tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njaa ikishatoka tumboni kahamia kichwani ndio inakuwa balaa. Ndio watu wanauza dini, watu wanauza imani. Kwa sababu gani? Njaa tumetoa nafasi yake tukaipeleka kwenye vichwa vyetu, na ila hali kilichohisi njaa ni tumbo, na Mungu anasema kwamba hiyo njaa unayohisi ni moja katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Wanaksu minal amwali, na kupungukiwa kwa mali. Mwanadamu unaweza ukafanya biashara yako, usidhani kwamba miaka yote lazima uende unapanda. Kuna siku ambayo lazima mali yako yatafanyaje? Yatashuka. Yakishuka mali yako hiyo, binadamu ambaye ni mcha Mungu kwanza, ila kwamba huu ni mtihani unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Wal anfusi wathamarati, na kupungukiwa kwa watu. Yani ukapata mtihani ukapoteza watu, wakaanza kufa ndugu zako, majirani, marafiki, kaka zako, mama zako, dada zako, wadogo zako, ukaona unaanza kupoteza mmoja baada ya mwingine, ila kwamba huu ni mtihani unaotoka kwa nani? Unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wathamarati, na kupungukiwa kwa matunda au kukosekana kwa matunda. Kisha mwishoni Mwenyezi Mungu anasema kwamba wabashiri sabirin, basi ewe Nabii Muhammad wape bishara wale wenye kuwa na subira. Wape bishara wale wenye kuwa na subira. Yani mambo haya ambayo Mwenyezi Mungu anayataja hapa, Kuwa na hofu, kuwa na njaa, kupungukiwa na mali, kufiwa watu, matunda kupunguka. Wabashiri sabirin, basi wape wenye bishara wasubiri katika mambo haya. Ni kusema kwamba sio kila mtihani unaokukuta binadamu lazima kuanza kumtarget jirani yako kwamba amekoroga. Haina sababu kuanza kutafuta nani huyu ambaye amenifanzia mambo haya. Elewa kwanza, je, ni katika mitihani ambayo Mungu amenitakia mimi au ni katika mitihani ambayo imetokana na binadamu? Maana kuna mtihani ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiteremsha kwako ili upate ukumbusho kwake. Kuna mitihani kweli ambayo inatokana na binadamu ambayo ni miongoni mwa vigezo na mafunzo ambayo Mtume katufunza kujikinga na watu wabaya, mashaitani na majini. Aidha wenye kijicho, wenye nuksi, na haki watu hao wako, na kama Mungu ameandika lazima yatakukuta yale ambayo binadamu amekuandikia. Na kuna ile mtihani ambayo inatokana na wewe, shida inatokana na wewe. Ndio watu ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ni yule atakayejiepusha na yule atakayejiepusha na mawaidha yetu, ukumbusho wetu, tutampa maisha yenye dhiki katika mgongo wa ardhi. Yani kwa kupuuza tu Qur'ani, kwa kuipuuza maneno ya Mungu, inaweza ikawa sababu ya wewe Mungu kukupa na wewe mtihani, akakupa maisha yenye kuwa na dhiki. Kisha Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba sasa utofauti wako wewe ambaye umejitakia mtihani, umejitakia njaa kwa kuipuuza maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema kwamba wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Alafu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakufufua hali ya kwamba wewe ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Huyu binadamu baada ya kufufuliwa atasema, Mwenyezi Mungu, mbona umenifufua hali ya kwamba mimi ni kipofu? Wakad kuntu basira, na ile hali nilipokuwa katika mgongo wa ardhi nilikuwa naona, nilikuwa naangalia, nilikuwa najua kutofautisha mti na mtu, nilikuwa najua kutofautisha nyumba na gari, lakini Mwenyezi Mungu, mbona leo umenifufua hali ya kwamba mimi ni kipofu? Qala kadhalika atatuka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu atasema kwamba hivi ndivyo zilivyokujia aya zetu katika mgongo wa ardhi. Wakumbushaji wamekuja kukumbusha yaliyokuwa mema, lakini ukasahau ukapuuzia yaliyokuwa mema, basi na wewe abadan utakuwa ni mwenye kupuuziwa. Kwa mwanadamu unaweza ukapuuziwa duniani na akhera kwa wewe kumpuuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tiba ya hiyo, hata uende kwa mfumo, nenda kwa mkaguzi, hupati lolote, hufaidiki lolote. Ndio maana utakutana kuna mtu ambaye anaenda kuomba mtoto kwa mganga, mwisho wa siku amezaa nyoka. Kwa nini? Kulikoni aangalie wapi alikuharibu, kamkimbilia mganga, kamkimbilia mkaguzi, amtengenezee mambo yake. Mwisho wa siku mkaguzi kamkutanisha na nyoka, nyoka kampa mimba, au katika ujini au katika mambo mabaya. Unakutana mtu kazaa yai, mtu kazaa kuku, mtu kazaa mbuzi, mambo ya ajabu ajabu. Ni moja katika mtihani ambao binadamu amepata, imetokana na nafsi yake mwenyewe binafsi kwa kumwacha Allah. Mungu akamkutanisha na huu mtihani ili kwamba arudie kwa Mungu, lakini akaacha kurudia kwa Mungu, kakimbia kwa mfumo. Nyumbani unaweza fika nyumbani ukavurugwa na mke wako mpaka watoto wakaja wakakusalimia, baba shikamoo, ukajikuna kichwa kusema mara saba kuliko ujibu marhaba, kwani umezungukwa na mitihani, mke amekusumbua akili mpaka ukashindwa hata na kujibu salamu. Haya yote ni moja katika mitihani, lakini mitihani hayo ni ile inayotokana wewe na mwenzako. Maana wewe na mke wako ni mtihani ambao unaujua unaweza kuutengeneza, na kuna mtihani mwingine ambao unatokana na majirani ambao usiwajua, marafiki usiwajua, labda wamekuchezea katika mali yako, wamekuchezea katika biashara yako. Hiyo nao ni mitihani. Kinga yake ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna vitu ambavyo atakuwa amekutupia kwenye miili yako, basi la kwamba kuna dawa Mungu amekuandalia, na dawa ipo ndani ya Qur'ani, na dawa Mungu azipanda kwenye ardhi. Kwa hiyo cha kwanza cha msingi ni wewe kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mabwana, mada yangu ilikuwa inalenga kwamba mtihani tunaoupata, mtihani ambao unaotupata unatoka wapi, asili wake unatokana na nini, nani msababishaji? Kwa mazingatio haya tuyazingatie, na insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takujeni kukuzungumzieni mada inayosema kwamba katika mitihani inayotukuta tumlilie nani, tumwombe nani. Insha Allah itakuwa ni mada itakuwa pana, naweza nikaizungumzia katika vipengele viwili ama vitatu akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini malengo na maksadi ni wewe binadamu kwanza uelewe mtihani huu unaokukuta Umetoka wapi? Nani kautaka? Nani kausababisha? Kwa hiyo tuzingatie hayo na tuyaweke kwenye matendo, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwamba hayo tunayosikia tuweze kuyazingatia na kuweka kwenye matendo. Mimi ni mtangazaji wako Upanga wa Radi, nikiwa mbele ya runinga yako ama skrini yako au kwenye simu yako ukinifuata, nikuombe usisahau kushare na kusubscribe. Tunapatikana kwenye njia ya YouTube, Facebook na Instagram. Mmoja tunalokuomba ni wewe kutangaza haya maneno na kuweka comment yako, ikiwa pale tunakoteleza tumekosea, basi tunakuomba utuelekeze kwa hikma. Sio aibu kutuambia kwamba tumekosea, sio aibu, na ndicho kitu ambacho tunahitaji kwa kuelekezwa, ili mradi kesho kesho kutwa tuweze kuboresha mahubiri yetu, mafundisho yetu. Sisi bado ni wanafunzi na tunaiga moja kutoka katika walimu wetu. Labda mada inaweza ikawa imeingia kwenye masikio yako, lakini kinyume na jinsi ulivyokuwa umekusudia wewe. Kwa hiyo nikuombe nielekeze kwa hikma pale ambako nimekosea, na alhamdulillah ukinielekeza nitawatangazia watu, jamani, hapo nimekosea na mwalimu kanielekeza hapa na hapa, kwa mambo ni hivi ndivyo yanavyotakika. Wabillahi tawfik, ma'asalam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.